Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Umeendelea ndiyo, lakini si huu wetu. Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la B. Msemaji anatoa hoja zipi kuthibitisha kauli hii? Alama 6. Swali la C. Ukirejelea tamthilia nzima, jadili maudhui ya uongozi mbaya yanavyojitokeza. Alama 10. Tupate majibu. Swali la kwanza, eleza muktadha. Msemaji ni Neema, anamwambia Sara walikuwa nyumbani kwa Sara na Yona kule kijijini. Neema analalamikia ukosefu wa maendeleo nchini mwao. Swali la ba, msemaji anatoa hoja zipi kuthibitisha kauli hii? Kauli ni gani? Kwamba ulimwengu umeendelea lakini sio ulimwengu wao, kuonyesha kuwa kwao hakuna maendeleo. Mwanzo anasema nchi yao imekuwa pale pale, nchi nyingine zikikua, kumaanisha nchi yao haisongi popote, haipigi hatua. Pili, anasema nchi nyingi zina barabara za misimu yote, ila nchi yao inasindikiza ulimwengu tu. Tunaona Neema pia akisema nchi yao inangoja wengine wazalishe, watumie, hivyo hawana viwanda. Alafu pia bado wanaishi katika ugomvi na mivutano, chuki na uhasama wa kitoto, kumaanisha hawajapiga hatua zozote kimaendeleo. Alafu hoja ya tano, Neema anasema wakati wengine wanazalisha na kujiendeleza, eti biashara ya watu wa nchi yao ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza. Kwa hivyo kama wako na maneno mengi ambayo yanavuta tu azma ya kujiendeleza nyuma, inamaanisha basi hawajaendelea. Vile vile Neema anasema badala ya wanaume wa kwao kung'ang'ania nafasi za kujiendeleza zilizosalia, wao wanajulikana kwa kutumia hela zao zote kununua gongo. Hivyo basi kama wanatumia hela zote kununua gongo, inamaanisha hawawekezi, hawafanyi mambo ambayo yanaweza kuleta maendeleo, hawang'ang'anii nafasi za kujiendeleza kama wanaume wengine katika nchi nyingine. Swali la tatu, ukirejelea tamthilia nzima, jadili maudhui ya uongozi mbaya. Tuangalie maudhui ya uongozi mbaya yanajitokeza vipi. Mwanzo tunaona Neema anasema kuwa hakuna maendeleo kijijini, ati kila zuri ulitakalo ni mpaka ufike mjini. Hiyo ni ishara ya uongozi mbaya. Viongozi wanastahili kuleta maendeleo katika sehemu zote za nchi. Kwa hivyo kama wamehakikisha kwamba tu vitu vinapatikana kule mjini, huduma zinapatikana mjini, kijijini hakuna huduma za kimsingi, basi hakuna maendeleo, na huo ni uongozi mbaya. Hoja ya pili, Sara anasema viongozi wamekuwa wakitoa ahadi za uongo bila kutimiza. Kwa hivyo kama viongozi wanatoa ahadi za uongo, hiyo tayari ni ishara ya uongozi mbaya. Vile vile Bella anasema kuna magari mengi mjini ambayo ni kachara tu, magari ambayo wanasema wanapanda rangi, sio gari. Kwa kawaida magari kama haya hayastahili kuwepo mjini. Kwa hivyo kuna uongozi mbaya pale, viongozi wametepetea, hawaangalii magari ya aina gani yanafika kule mjini. Hoja ya nne, wafanyikazi wanalipwa mishahara midogo, na hiyo ni ishara ya uongozi mbaya. Bunju anaambia Neema kuwa anafahamu changamoto za mishahara na anaelewa mishahara yenyewe haitoshi. Hoja ya tano, tunaona kuwa nafasi za ajira ni chache, waliohitimu hawana kazi, na mfano mzuri ni Asna. Vile vile tunaona hoja ya sita, hospitali za umma kijijini ni kama seli, hazina huduma nzuri, ni chafu, wahudumu hawana mlahaka mwema, hazimpi mgonjwa matumaini, vitanda vile havina shiti, unaona? Na hiyo tayari ni ishara ya uongozi mbaya. Pia tunaona mashirika yanapunguza wafanyakazi, ilhali tunaambiwa kazi hazipunguzwi. Jambo lingine ni kwamba kila mara tumekuwa tukiona umeme umepotea nyumbani mwa Asna, na hiyo pia ni ishara ya uongozi mbaya. Kila wakati katika mandhari yale ya kwa Asna tunaambiwa hakuna umeme, umeme ulikuwa umepotea. Pia tunaona Neema analalamika kuwa nchi yao haizalishi, inangoja wengine wazalishe wao watumie. Kwa hivyo kuna maana gani? Hakuna viwanda kwao, na ni jukumu la viongozi kuhakikisha nchi Inakuwa kwa kuanzisha viwanda, kwa sababu nchi hujulikana kwamba inasonga mbele iwapo ina viwanda vya kuzalisha. Kwa hivyo viongozi pale wametepetea, hakuna uongozi mzuri, kuna uongozi mbaya. Wananchi wengi pia wanang'ang'ania maisha, kuna umaskini nchini. Ukiangalia tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, watu wengi wanalalamikia umaskini. Na pia tunaona kina Kiwa, Bunju, Bela, Neema, wote wanalalamikia hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo kama maisha yamekuwa magumu, basi inamaanisha kuna uongozi mbaya. Luka pia anasema alishangaa kuona Neema akiingia kwao kina Yahe na gari pasipo barabara ya maana. Hii kauli Luka anaposema pasipo barabara ya maana inamaanisha nini? Barabara za kuingia vijijini hazijakarabatiwa, na hiyo pia ni ishara ya uongozi mbaya. Natumai mwanafunzi umefaidika. Asante sana kwa kusikiliza hadi mwisho. Naomba tuendelee kutazama video katika chaneli hii ya Mwalimu Esther. Sambazia wenzako pia wafaidike, na kama huja subscribe, tafadhali jiunge nami, inanisaidia pia katika kunipa moyo na motisha wa kuendelea kutuma video nyingi, na ninajua kwamba kila mtu atasaidika. Asante.